السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين يا رب، مالك الملك وملك الملوك، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، تخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو أول هو آخر هو ظاهر هو باطن ليس العيون تراه. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا ورائدنا وأسوتنا وشفيعنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad, awalan nausia nafsi yangu, kadhalika nawe vile vile nausia nafsi yako. Daima siku zote tumwokope, tumche na tumtii Allah jalla fi ula, na daima siku zote tuwe mstari wa mbele kuyafuata mafundisho ya Mtume wa Mungu. Natambua ya kuwa hakika waliofuzu wakafaulu ni wale waliomwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha. Elewa ya kuwa hakika ya pepo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya wamchao, na ikiwa mwana wa Adamu atakuwa hayuko tayari kujivika vazi la uchamungu, hubadilika na kuonekana kuwa yuko uchi, hata kama mwenyewe atajiona amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu siku zote ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na wala hakuna kheri kwa yoyote yule mwenye kumasi na kumkera na kumudhi Mola wake. Amma mawdu'u khutbatina al-yawma fa'unwanuha yaqulu latamutunna kama tanamun walatub'athunna kama tastayqidhun. Amma mawdu'u ya khutba yetu ya siku ya leo, unwani yake inasema mtakufa kama munavyolala na mtafufuliwa kama munavyoamka. Maneno haya aliwahi kuyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kitabu Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin. Mtunzi wa kitabu anaitwa Muhammadul Khudri, ukurasa wa 37 38 alitusimulia akatueleza ya kuwa Bwana Mtume Muhammad alipoanza kufanya da'wa zake pale Makka, alianza kufanya da'wa ya siri, alianza kuwalingania watu kwa siri na uangalifu wa hali ya juu. Wakawa wanakuja kwa uangalifu wa hali ya juu kusoma kwa Bwana Mtume Muhammad. Walikuwa wakijificha katika nyumba ya bwana mmoja anaitwa Arqam ibn Abi Arqam. Hapo ndipo walipokuwa wakisomeshana, na wakitoka wanatoka mmoja mmoja na hofu ya hali ya juu. Dawa ya Mtume ilianza dawa ya siri. Mtume alifanya kazi hiyo kwa hali hiyo kwa muda wa miaka mitatu. Baada ya miaka mitatu Mwenyezi Mungu akamwamuru sasa hivi amtangaze Allah waziwazi, hakuna tena mambo ya siri, hakuna tena mambo ya kujificha, lazima umtangaze Mwenyezi Mungu dhahir shahir. Bwana Mtume Muhammad akaanza da'wa yake ya wazi, na kitendo cha kwanza alichokifanya, fasaida Safa, akapanda katika mlima wa Safa. Safa ni mlima unaopatikana katika mji wa Makka. Hata mahujaji wakati mwingine wanafanya saa hii katika mlima huyo. Bwana Mtume alipopanda katika mlima ule, fajaala yunadi, akapandisha sauti yake kwa juu, kama vile ananadia sauti yake akaitoa waziwazi, akiyaita makabila mbalimbali katika makabila ya watu wa Makka: ya bani Fihri, ya bani Adi, ya bani Abdi Manafi, akiwaita kwa yale makabila yao. Wote waliokuwa wakifanya shughuli zao mbalimbali waliisikia sauti ile na wakaacha kila walichokifanya. Kwani kuna nini huko? Mwana wa Abdallah analia, kutueleza tahamaki chini ya mlima, kisha kwake mtarejea, kisha atakuonyesheni yote mliokuwa mkiyatenda. Katika suratu Zumara Mwenyezi Mungu ndo alifunika kabisa, akasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah yeye ndiye anazifisha nafsi pindi zinapokufa, kile kifo kikubwa. Asema Mungu yeye ndo anafanya shughuli hiyo ya kutoa nafsi. Na hii ndo imani ya Muislamu. Muislamu anatakikana itakidi ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayefisha. Tusiwe na imani kama za majirani zetu. Majirani zetu wao wanaamini kwamba kila la shari hilo linatoka kwa shetani. Ukiumwa ni shetani, ukikosa kazi shetani, ukikosa riziki shetani, ukifisha shetani, ukifa shetani. Na ndio maana wakati mwingine akiwa amefisha mtu utamsikia anasema shetani ashindwe, kwamba shetani kila jambo la shari hilo ni la shetani. Hii sio itikadi ya Muislamu. Muislamu anaitakidi ya kwamba kila kinachotokea katika ulimwengu kinatoka kwa Allah. Ndio itikadi ambayo kila mmoja awe nayo. Almuslimu labudda an ya'taqida anna kulla ma waqa'a wa yaqa'u wa sayaqa'u min al-umuri bi iradati Allah. Muislamu ni lazima itakidi ya kwamba kila kilichotokea Na kinachotokea na kitakachotokea katika mambo yote ni kutaka kwake Allah. Shetani hana nguvu. Nyie mnawasema kila kitu akife, mtakuwa mnampa pawa huyu bwana Iblisi, wakati Iblisi hana lolote wala chochote. Iblisi mbele ya hana uwezo wowote hata wa kukupoteza wewe. Iblisi hana hata uwezo wa kukupoteza, Iblisi hana. Iblisi anachokifanya yeye, anatongoza, anakupendezeshea, anakupambia. Na ndio maana wakati mwingine unamshinda, na ukimshinda hana cha kukufanya, anakuacha na kwenda kuandaa mikakati mingine. Kwa Muislamu lazima aitakidi hivyo ya kwamba Allah ndiye anatoa nafsi za waja pindi wanapokufa. Akaongeza kitu Mola wetu akasema, wallati lam tamut fi manamiha, na zile nafsi ambazo hazifi usingizini, asema Mungu yeye ndo anafanya kazi hiyo, ishara ya kuonyesha ya kwamba tukenda kulala roho zetu zote anazichukua Mungu, zote zinapanda kwa Allah. Kisha akasema roho zetu zinapokwenda kwa Mwenyezi Mungu, fayumsiku allati qada alaiha almaut, kuna nafsi ambazo hazirudi kwenye viwiliwili. Allah anasema anaziwia zile nafsi ambazo zimehukumiwa kufa, zile nafsi ambazo Mungu ametia tiki kwamba hizi hazitaamka, hizo hazirudi, zinabaki kwa Mungu. Matokeo yake tukiamka asubuhi tunaamka na habari zingine, mzee fulani, kijana fulani, mama fulani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inakuwa sasa ni mikakati ya kuandaa safari yake ya kwenda katika maisha ya barzakh. Lakini hapo hapo Mungu anasema wayursilu al-ukhra ila ajalin musamma, kuna nafsi zingine zinarudi. Allah anasema tunazituma nafsi zingine zinarudi kwenye viwiliwili. Ndo mimi na wewe sasa tunaamka asubuhi, zile nafsi zinarudishwa katika viwiliwili vyetu. Allah anasema na kurudia katika viwiliwili vyetu si kwamba hazitokufa, hapana, ila ajali musamma, mpaka katika muda wao maalumu wa kufa ukifikia na wao watakufa. Kisha mwisho wa aya Mungu anamaliza anasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo ya kulala na kuamka, Mungu anasema ndani yake muna dalili na alama nyingi kwa watu wenye kufikiri. Mtakufa kama munavyolala. Hata Bwana Mtume Muhammad alitufundisha akasema, tunapoamka asubuhi, yapo maneno aliyotupa akasema tuyaseme maneno hayo. Kila tunapoamka tunatoa mbavu zetu kwenye vitanda, tuseme alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nushur. Sifa kamilifu ni zake Allah ambaye ametupa uhai baada ya kuwa alikuwa ametufisha. Mtakufa kama munavyolala. Maneno aliyasema Bwana Mtume Muhammad. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa astaghfirullaha li wa lakum wal muslimina jami'a fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi shurafa. Ikhwani, ha ana a'udu ilaykum wa usikum bitaqwa Allahi miraran wa tikrara, wa nas'alu Allaha al-azim al-jalil an yaj'alana min al-muttaqin al-muttaqin. Waislamu, nimerudi kwenu kwa mara nyingine na nikikuhusieni tena na tena na zaidi ya tena kumokopa Mwenyezi Mungu na kumcha, na nikimomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Kipengele cha kwanza kilikuwa kinasema mutakufa kama munavyolala.
Kipengele cha pili kinasema na mutafufuliwa kama mnavyoamka. Hakuna mtu anashaka kwenye suala la kufa. Sote tunakubaliana kwamba tutakufa, halina shaka. Tatizo lipo kwenye kufufuka. Kuna baadhi ya watu katika hii dunia ya Mungu hawakubali kwamba Allah ipo siku atatufufua. Wao wanaona kwamba idha mata al-insanu mata khalas, mwanadamu akishakufa amekufa, amekwisha. Wanasahau ya kwamba anna ba'da hadhihi alhayati hayatun, kwamba baada ya haya maisha kuna maisha mengine. Suala la kufufuka lipo, na hiyo ndio itikadi ya Muislamu duniani. Lazima uitakidi kwamba Allah atatufufua, na kama hauna imani hiyo, mtazame mtu aliyelala na akamka, atakupa picha ya watu ambao watakufa na watafufuka. Na hawa watu wa kukataa kufufuliwa hawakuanza zama zetu sisi, bali walikuwepo katika zama za Bwana Mtume Muhammad. Yuko bwana mmoja anaitwa Ubay ibn Khalaf. Wengine ulama wakasema sio Ubay, bali alikuwa ni Al-Asas ibn Wa'il. Huyu bwana alichukua mifupa akaisaga ikawa kama majivu, ikawa kama unga. Akenda mbele ya Bwana Mtume Muhammad kwa inad na majivuno na majigambo na kibri cha hali ya juu, kasimama mbele ya Mtume tena akamwita kwa jina, ya Muhammad, atazumu anna Allaha yab'athu hadha? Kamwita Muhammad, hivi wewe unadai kwamba Mwenyezi Mungu atafufua haya? Kisha akawageukia watu kasema, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani ana uwezo wa kufufua hii mifupa hayakuwa imeshageuka majivu, anarusha yale majivu, nani ana uwezo wa kufufua haya? Mtume alimtazama yule bwana akamwambia, naam, yab'athu Allahu hadha, Mungu atafufua huyu mfupa na atakufisha wewe na atakufufua kisha atakutupa motoni. Hazikuchelewa dakika, anateremka Aminul Wahi, kamanda mkuu wa kambi ya mbinguni, anakuja na majibu na ujumbe kutoka katika ikulu ya mbingu ya saba. Anazichana mbingu saba, anakuja kumpa majibu ya yule aliyesema nani atafufua huyu mfupa baada ya kuwa ameshageuka majivu. Na haya majibu ndiyo majibu tosha ya kila ambaye hakubali kwamba Mungu atatufufua. Allah alianza akasema, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Jambo la kwanza alisema huyu mwanadamu haoni kwamba sisi tumemuumba kutoka katika nutfa, alafu yeye ndo anakuwa mgomvi wa Mungu wa wazi. Wadaraba lana mathala, kisha anatupigia sisi mfano. Mungu anasema anatupigia sisi mfano. Waqala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, na anasema nani ambaye ana uwezo wa kufufua hii mifupa na imeshageuka majivu? Qul, Muhammad mjibu huyo mpumbavu asielewa kitu. Yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, ambaye atakayefufua huyo mfupa ni yule ambaye alitaka uwepo mara ya kwanza. Kanuni ya kibinadamu, hatumpigii Mungu mfano. Walillahi mathalul a'la, Mungu ana mifano ya juu, hatumpigii Mungu mfano. Lakini kanuni ya kibinadamu sisi, kukitengeza kitu mara ya pili ni very easy kuliko kukitengeza mara ya kwanza. Mzungu aliyetengeneza RAV4 mara ya kwanza ilimkosti kweli kweli, lakini baada ya kuikamilisha kwa ukamilifu wake, ukimwambia ilete ya mara ya pili na ya tano na ya 10 na ya 70, hicho kitu kwake ni chepesi. Hili ndio alitaka Mungu kumuonesha huyu bwana na kuwaonyesha wote ambao hawakubali suala la kufufuka, ya kuwa ikiwa Mungu aliweza Kumleta mwanadamu. Mwanadamu alikuwa hayupo mwanzo, ni kitu ambacho kilikuwa hakipo. Yeye Mungu akakileta kwa mara ya kwanza. Kama alikuwa na uwezo wa kumleta mwanadamu mara ya kwanza na hali ya kuwa hakuwepo, hivi atashindwa kumleta mara ya pili? Kama mara ya kwanza aliweza, hivi ukimwambia mlete mara ya pili, hicho kitu kwake kitakuwa kigumu? Ndo swali Mungu anamuuliza huyo bwana. Kisha chini akasema, awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahu, hivi kama Mwenyezi Mungu ameweza kuumba mbingu na ardhi, atashindwa kumleta mwanadamu mfano wake? Katika aya nyingine alituambia kwamba la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnas walakin akthara nnasi la ya'lamun, kuumba mbingu na ardhi ni kukubwa zaidi kuliko kumuumba mwanadamu. Kumuumba mwanadamu huwezi ukalinganisha na kuumba mbingu na ardhi, wanadamu wengi hawajui. Sasa Mungu anaonyesha ikiwa mbingu na ardhi zimekaa zimetulia, hivi kumleta mwanadamu hicho kitu kitakuwa kigumu? Tutafufuliwa kama tunavyoamka, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad. Na dalili za kufufuliwa zipo nyingi katika Qur'an. Ndani ya Qur'ani kuna sura inaitwa Suratul Kahfi. Kahfi maana yake pango. Katika hiyo sura ndani yake muna habari za watu wa pangoni. Ili tuzipate hizi habari, mwanzoni mwanzoni tu Mtume anaanza da'wa pale Maka, Makuraishi walikwenda kwa Mayahudi, na nyinyi mnawafahamu Mayahudi ni watu ambao Mwenyezi Mungu aliwapa knowledge. Kama kuna watu wana ilmu hawa mabwana, na hilo Mungu alilihakikisha katika Qur'ani. Al-Jathi alisema, walaqad ataina bani israila alkitaba walhukma wannubuwa warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala alalamin. Allah anasema tumewapa Mayahudi, kwanza tumewapa kitabu. Taurati ni ya kwao, Injili ni ya kwao, Zaburi ni ya kwao. Kisha akasema tumewapa hekima, ujuzi. Kisha akasema tumewapa utume, asilimia kubwa mitume wametoka kwao. Kisha akasema tuliwaruzuku vilivyokuwa safi. Hakuna watu walikula chakula kutoka mbinguni kama mabwana. Zama za Nabii Musa walikula mana na salwa. Zama za Nabii Isa walimwambia Isa, mwambie Mungu wako atuteremshie meza ya chakula kutoka mbinguni. Nabii Isa anainua mikono anasema, Allahumma anzil alaina maidatan minas samaa takunu lana idan liawwalina wa akhirina wa ayatan mink. Ikateremka meza ya chakula kutoka mbinguni wakala. Ndio maana Mungu anasema tuliwaruzuku visafi, alafu mwisho anamaliza anasema na tumewafadhilisha kuliko walimwengu wote. Makuraisi walikwenda kwa Mayahudi wakasema yuko bwana anajiita mtume. Mayahudi wakawambia nendeni mkamuulize masala matatu, akiajibu ni mtume wa Mungu kweli, asipoajibu huyu bwana anatafuta usawa wa mboga, njaa tu inamsumbua, hakuna chochote. Miongoni mwa masala matatu, nendeni awambie habari za watu wa pangoni. Habari zao ziko vipi? Hizi habari za watu wa pangoni zilitokea ulimwenguni mtume hajazaliwa bado. Nabii Isa kupanda mbinguni miaka 200 ndio tukio linatokea. Mtume kazaliwa mwaka 570, 71 ndio mtume anazaliwa. Tukio linatokea mwaka wa 200. Sasa tu tena alikutokea Maka, limetokea Italy. Mwambieni Muhammad akuelezeni habari za watu ziko vipi. Ndipo sababu ya sisi kupata habari za hao mabwana, Mungu akaanza kututeremshia habari zao. Anasema Mwenyezi Mungu, wako wanaosema kwamba walikuwa ni vijana watatu na mbwa wao wanne, na wako wanaosema walikuwa ni watano na mbwa wao wa sita. Wengine wanasema hapana, walikuwa ni wasaba na mbwa wao wanane. Anasema wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum rajman bilghaib. Wengine wanasema walikuwa ni saba na mbwa wao wanane. Mungu anamwambia mtume, waambie kwamba hao vijana, idadi ya hao vijana, idadi yao wanaijua Mungu, walikuwa ni vijana wangapi? Hao vijana Mungu anasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, walikuwa ni vijana waliomwamini Mola wao, Allah akawazidishia uongofu. Walimkimbia mfalme ambaye alikuwa ni dhalim, fajir, fasik, wakamkimbia, wakakimbilia katika pango. Mahalu shahidi sasa ni hapa, Mungu anasema falabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu.
Sio kufa, Mungu anasema tuliwalaza. Sio kufa, tuliwalaza katika pango lao miaka 300 na tukawazidishia 9. Sio kufa, kulala. Mtakufa kama munavyolala. Walilala katika pango miaka 300 ni karne tatu. Karne moja ni miaka 100. Miaka 100, ukiona miaka 100 imekwisha, duniani wanakuwa watu ni wapya. Miaka 100 baba na mtoto wote wamekwisha. Miaka 100 baba na mtoto. Miaka 100 ikishakwisha, duniani watu ni wengine na dunia ni nyingine. Miaka 100. Sasa hii sio miaka 100, ni miaka 300 wamelala katika pango. Tena Mungu anasema walikuwa wakijigeuza, walikuwa wakigeuza ubavu. Kama ile mtu anavyolala anajigeuza ubavu. Allah anasema wa vijana miaka yao yote walilala mule, walikuwa wakijigeuza ubavu. Tena anasema Mungu jua lilikuwa haliingii mule. Watara shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim dhata al-yamini wa idha gharabat taqriduhum dhata ash-shimali wa hum fi fajwatin min. Allah anasema jua lilikuwa likitoka upande wa mashariki, hali ile miali ya jua haipigi katika lile pango, bali ilikuwa inapiga upande wa kusoto wa pango, upande wa kuume, inapiga upande wa kuume linakata korosi. Na likiwa upande wa magharibi, ile miale ilikuwa ikigonga upande wa kusoto wa pango, inapiga korosi. Miaka 309 wamelala. Walipoamka, Mungu akatumia kilma cha kufufuka, tukawafufua katika pango. Hawa hawajafa, wamelala. Yale aliyosema Mtume, mtakufa kama mnavyolala na mtafufuliwa kama mnavyoamka. Suala la kufufuliwa, dalili zipo nyingi ndani ya kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Nimalize na dalili moja katika suratu Al-Baqara. Mungu alitupa habari za Nabii Ibrahim. Nabiyullah Ibrahim, nyote mnamfahamu, Khalilur Rahman. Mungu amesema wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah amemfanya Ibrahimu kuwa rafiki. Ibrahimu siku moja alikaa akamuuliza, akamwambia Mungu, Rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta. Ibrahimu anamwambia Mungu, e Mola wangu, Mola, ninataka unionyeshe namna utafufua watu waliokufa. Watu ambao hawaamini kufufuliwa wapate hizi habari. Allah atatufufua la shaka. Mwenyezi Ibrahimu anamwambia Mungu nionyeshe. Mwenyezi Mungu anamuuliza Ibrahim, awalam tu'min? Ibrahim, wewe hujaamini kwamba mimi naweza nikafufua? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ibrahimu akasema si hivyo, bali mimi nataka tu moyo wangu utulizane. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Ibrahim, fakhudh arba'atan min at-tayr, chukua ndege wanne, ndege wanne wa tabaka tofauti. Tabaka, ndege ina matabaka, ni majmuu ya ndege, lakini kila ndege ina tabaka. Kuna kafundi, kuna kacheche, kuna kijoroe, kuna pijori, kuna njiwa, zote hizi ni ndege. Kamwambia chukua ndege wanne wenye tabaka tofauti, alafu wa ndege wachinje. Ukishawachinja pamoja na manyoa na zile nyama zao na damu na mifupa yote saga saga, alafu uweke mahala, uweke hapa, uchukue tena nani nyingine uweke hapa, alafu ukae sehemu uanze kuita ndege mmoja mmoja, useme pijori, fanya hivyo. Nabii Ibrahimu alifanya kama alivyoelekezwa. Alipokuwa pale akaanza kuita mmoja mmoja, haya pijori. Yeye mwenyewe anaona jinsi nyama zinavyotoka za huku na kule na kule, hatimaye inakuwa mifupa, mifupa inaunganika, hatimaye inakuwa na manyoa, inarusha mabawa yake, ndege inaruka inaondoka. Akiita kafundi, hali inakuwa vile vile, inarusha mabawa inaondoka. Huyo ndio Allah. Kutufufua lazima atatufufua. Hata katika Suratul Qiyama alituuliza akasema, ayahsabu linsanu allan najmaa idhama, hivi mwanadamu yeye anadhani kwamba sisi hatutoikusanya mifupa? Mungu anasema bala qadirina ala an nusawiya banana, sio kukusanya mifupa. Allah anasema mwanadamu, Mungu alivyomuumba, kila mwanadamu ana mistari katika ncha ya vidole vyake. Kila mwanadamu anayo mistari kwenye ncha ya vidole. Alafu uwezo wa Mungu sasa, Mistari yangu mimi haifanani na mtu yoyote duniani. Kila mmoja ana aina ya mistari yake, hata kama mtakuwa mumelala katika kifuko kimoja cha uzazi, mapacha, kila mmoja atakuwa na mistari yake. Mungu anasema acha kukusanya mifupa, bali tutamrudisha mwanadamu, hata hii mistari iliyokaa katika ncha ya vidole tutarudisha kama ilivyo. Watukufu wa Kiislamu, huna madrasatu Muhammad ibn Abdullah, hichi ndicho chuo cha Muhammad mwana wa Abdullah. Maktubun ala babiha, kilichoandikwa kwenye mlango wake, latamutunna kama tanamun walatub'athunna kama tastayqidhun, mtakufa kama munavyolala na mtafufuliwa kama mnavyoamka. Khutba yetu ya siku ya leo imejikita sana katika masala ya aqida na at-tauhid na iman, watu wajue kwamba ipo siku tutakufa na baada ya kufa tutafufuliwa. Hii ndio imani ya kila Muislamu anatakikana aiweke katika moyo wake. Ala wasallu ala hadha albashir akrama rasulan wa khayra nadhir wa qad amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithalan li amri Allah wa hubban wa takriman bi rasulillah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين المبشرين بالجنة، وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السقط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإيساء إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها يا رب العالمين. بكرمك يا أكرم الأكرمين، وبجودك يا أجود الأجودين، وبجودك يا أجود الأجودين. اللهم ارحم موتى المسلمين، اللهم ارحم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل وإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.